Wolper Mwana HAS_BILLION, naomba nirudie tena hili jina Wolper aka JaclineWolper. Tumezipokea taarifa nzuri kutoka kwake. Of course ni kutoka kwa mtu wa karibu na yeye ambaye anafahamu in and out za maisha yake ya kwamba amejifungua. It is a good news.
Sana.
Moja kati ya habari ambayo mwanzoni kwa mara kwanza mimi naisikia, kwanza nimeshangaa, Wolper huyu ninayemfahamu mimi.
Mhm. Kwa nini ushangae?
Nimempigia simu siku ya jana nikawa nahitaji kupata exclusive interview, nikakutana na wimbo wa dini.
Yeah, of course, I remember. Mm.
Na of course ni kitu ambacho Mwana HAS_BILLION mimi binafsi nilikuwa sitegemei, kwa sababu Wolper nafahamu ni celebrity, anajuana na wanamuziki wengi, ana support wanamuziki wengi.
Mhm. Oh yeah. Sure.
Nilitegemea kwamba nikimpigia nitakutana na ringtone ya wimbo wa mwanamuziki ambaye anamsupport, na mara nyingi imekuwa ni hivyo, lakini kwa mara ya kwanza another one
Yeah. Mhm. Lakini maybe ni mwanamuziki pia anayemsapoti.
mwanamuziki anayemsupport.
Ehe.
Maybe so inawezekana pia, lakini moja kati ya kitu ambacho mnaishangaza, Wolper hajawahi kutuambia chochote kile,
Kabisa. Zaidi ya watu tu kuguess like ana mimba, yuko vile, yuko hivi. So,
na imeanza kipindi ambacho unajua Wolper tumezoea kuona zile picha ambazo anakuwa full, yani so full ya FOOL, full ya FULL, akiwa anaonekana mzima.
mm. Yani fully mzima.
Ya ndio picha ambazo tumezizoea, na of course kwa upande wa Wolper tunajua kwamba umbo lake likoje. Ni mwanamke ambaye amejaliwa kuwa na umbo ambalo anapenda kulionyesha kwa njia ya picha, lakini kwa zaidi ya miezi isiyopungua kama 10 hivi sijafanikiwa kuona picha ambayo inamuonyesha ikiwa full.
Mm. Sure. Mm.
Nikiiona ni zile gallery ambazo niliwahi kuziona kipindi cha nyuma kama zinaendana fulani, lakini nilikuwa sijawahi kuiona.
Ni
Nishaona mara nyingi kuna time ambao mtu akipiga picha anapiga hata 10 ambazo ni za mazingira yanayoendana,
au akipiga anapiga ile picha ya nguo zake zile kubwa anazouza,
ya biashara
yale magauni makubwa makubwa amevaa.
yes, akiwa amevaa, lakini hata hizo sijaziona kwa sababu pia kuna zingine yakiwa makubwa yanakosa shape ukiwa na ujauzito, kwa hiyo pia sijayaona. Picha ambazo nimeziona mara nyingi ni zile picha ambazo zilikuwa ni za zamani, lakini pia zile ambazo zinaonyesha kuanzia kifuani kuja juu na ambazo ameposti marafiki zake.
Mm.
Kwa mfano alipojifungua Aunty Ezekiel nikaona kamposti, alipopata kitu fulani mtu fulani kaona kamposti, msanii fulani katoa wimbo fulani akampost.
Hivi
So picha ambazo nimezoea kuziona ni picha za design hizo tu kwa sasa.
hivi unajua hata kama angeposti ya amevaa suruali maybe na t-shirt kama kawaida au blouse yoyote ile, bado ingekuwa usingegundua.
Ndio.
Kuna ule usemi wanakwambia wahenga, nadhani wanawake watanielewa vizuri hapa, ya kwamba mimba yake yule kabebea mbavuni au kabebea kwenye hipsi au kabebea, yani amenenepa. Unajua kuna zile yani hauonekani, yani unamuona tu kama amejaa kwenye mbavu au amejaa hipsi au amenenepa, ila tumbo halionekani, liko flat.
Ujauzito wake unakuwa hauonekani. Inakuwa halionekani.
Yes.
Ya sijui, ila mimi naonaga watu wana mizigo, yani tumbo zinakuwa zinaonekana, Matumbo yao yanakuwa yanaonekana.
Lita ngapi? Kama kigaloni au kindoto kidogo.
Hapana, wanakuwa tu na tumbo ambazo zinaonekana. Kwa mfano tumeona kuna tetesi za Tunda kuwa mjamzito, hatujapewa confirmation, lakini ukiangalia haraka unaona tumbo kama linaonekana. Kuna tetesi Mama Diamond kuwa mjamzito, ukiangalia haraka inaonekana
Na hachelewi kwa Tunda, hachelewi kusema nilikuwa nimenenepa.
alikuwa amenenepa. Inawezekana akasema hivyo, lakini kwa upande wa Wolper sijafanikiwa kuweza kuona picha ambayo inamuonesha, kwa sababu pia ningefanikiwa kumuona na hiyo picha ningesema kwamba ni mjamzito kwa sababu naiona.
Mm.
Lakini kwa hiyo miezi ambayo nimesema karibia miezi 10 sikufanikiwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kuona, so sikuweza pia kudefine kama ni mjamzito ama sio mjamzito. Lakini interview ya Aunty Ezekiel inatupa confirmation.
Yes, kwa sababu pale rafiki yako anaposema namtakia kila la heri kwenye kwa mtoto wake, by the way ni kitu ambacho alikuwa anatamani tangu mwanzo. Kwa hiyo ametimiza matakwa yake, Mwenyezi Mungu amtangulie. Ameongea mambo mengi anti.
Yeah. Na unajua pia wale ni marafiki wa kike huwa mna majina fulani hivi mnaitana.
Mm. Mashosti.
Huwaga anahisi ni hilo. Kwa hiyo huwa mnapeana kidogo majina ambayo yanamfanya mwenzako ajihisi kwamba ni rafiki yako wa karibu.
Mm.
Lakini pia tunakumbuka kama Aunty Ezekiel anasema Wolper alikuwa anahitaji kupata mtoto since day one.
Oh, yeah.
Na tunajua kwamba ni watu wenye ukaribu mkubwa, najua hawezi kuongopa, lakini pia ni jambo la kawaida kwa wanawake kusemeana mambo kama hayo, kwa sababu nakumbuka pia Aunty Ezekiel alipojifungua mtoto na kabla hata hajajifungua yule mtoto, nakumbuka Wema alikuwa na tabia kusema kwamba anapenda yule mtoto wake na alikuwa anasema kwamba ni mtoto wao.
Yeah.
Lakini pia sio Wema kusema kwa Aunty Ezekiel, Wema amesema pia kwa wanawake wengine ambao wana ukaribu nao ya kwamba huyu mtoto sio wa kwako, ni mtoto wa kwetu.
Ni mtoto wao, yes.
So ni kitu ambacho sikishangai sana kuona pia kwake. Lakini pia it is a good news. Alikuwa hajapata mtoto eh?
Kabisa.
Alikuwa hana kabisa.
Kwa kile ambacho tunakifahamu hatujui, yes, hatujui kama Wolper alishawahi kuwa na mtoto.
Mitandaoni. Na huwaga ni ngumu sana kwa celebrity kuficha mtoto. Yaani kama ana mtoto, Kama ana mtoto Ni sijawahi kufanikiwa kumwona Mtanzania ambaye amefanikiwa kuficha.
Wanaficha. Watu wanaficha. Mimi nishawahi kufahamu.
Ndio.
Like tumekuja kujua nanili mtoto baada ya mama kufariki.
Okay, tukajua kwamba alikuwa ni celebrity.
Yes, kumbe aliacha mtoto. Yes, kabisa.
Sikuwahi kufanikiwa.
Sitaki tu kumtaja jina, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Ambaye alifariki halafu mtoto wake ndo akaanza kufahamika.
Ndo, yani akaanza kufahamika, alianza kufahamika siku ya msiba.
Na huyo mtoto alikuwa ndani ya mahusiano maybe ya huyo celebrity na mtu fulani, ama alikuwa ni nje ya yale mahusiano?
Sijaelewa.
Yaani kwa mfano mtu anaweza akawa yuko kwenye mahusiano na mtu fulani, wakakubaliana kwamba ama wasikubaliane, mama kaamua kuficha mtoto wa celebrity mwenzie.
Ni aliamua tu kuficha kwa sababu inasemekana huyo mtoto alimpata kabla hajawa celebrity.
Aliamua kuficha. Yeah, okay, akaamua kuficha.
Kwa hiyo akaamua kuficha.
Ni dhambi lakini.
Kawaida ni malengo.
Nakumbuka Harmonize aliwahi eti ni malengo. No.
Ni malengo.
Harmonize aliwahi kusema kwamba alikuwa anaumizwa kumficha Zuu na ilikuwa ni dhambi. Akasema nilikuwa natenda dhambi sana kutompakata mtoto wangu na mambo mengine, lakini alikuwa ni ya kwake, so ni malengo yake kama unavyosema.
Maana pia unaweza ukaficha kwa kuwa ndio hivyo, mwisho wa siku unaamua kukodisha kufanyaje, mimi sielewi lakini.
Mwana HAS_BILLION ni moja ya habari ambayo tumeipokea leo kutoka kwa mrembo Aunty Ezekiel. Anatuambia kwamba Wolper amefanikiwa kuweza kupata mtoto, lakini kwa sababu kazi yetu sisi ni kuendelea kukusogezea hizo updates ambazo nitakuwa nimezipokea, nitaendelea kukusogezea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia alama kikengele ambacho inajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tukutane kwa ajili ya kukupa habari nyingine tena hapo baadaye.
Lakini pia sisi kama HBTV Beli, naomba nitume hongera zetu kwa JaclineWolper kwa hiki ambacho amekipata. Mwenyezi Mungu amzidishie.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.